Our wife.
002.
Our real wife.
100% going down 2023.
Thank you so much. Thank you.
Our wife.
002.
Our real wife.
100% going down 2023.
Thank you so much. Thank you.
Baada ya kuachana kwa Davido pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Chioma tangu mwaka 2020, sasa hivi bwana wamerudiana na kwa namna moja au nyingine inaonekana kama wanataka kufunga ndoa hivi. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Davido bwana, nataka nikuletee story yake bwana. Amefunguka na kusema kwamba anataka kufunga ndoa na ana mpango wa kumuoa mwanamke wake ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Davido jana bwana amemtambulisha mchumba wake ambaye amefanikiwa kupata naye mtoto mmoja kwa mchungaji mmoja na kusema kwamba mwaka 2023 wanaenda kufunga ndoa. Superstar Davido yupo mbioni kuaga kambi ya ukapera. Amethibitisha rasmi atafunga ndoa na bibi mama wake ambaye anaitwa Chioma maarufu kama Chief Chi, ambaye anatajwa kuwa ni mjamzito kwa sasa akiwa na mtoto mwingine. Davido amebainisha hivyo akiwa na baby mama wake ambaye yupo pamoja na mchungaji wake ambaye anaitwa Tobi Adegboyega huko Uingereza, alipoenda kumtambulisha Chioma kwa mchungaji huyo. Yalisikika maneno akiwa anasema kwamba our wife, our real wife, akiwa anasikika Davido pamoja na Tobi ambaye ni mchungaji akiongea 100% kuwa mwaka 2023 anaenda kumuoa, akasema kwamba 100% going down 2023. Ikumbuke kwamba Davido na Chioma walianza mahusiano yao tangu mwaka 2017 na mwaka 2019 Davido alifanikiwa kumvisha pete Chioma. Walivishana pete na kuonekana kwamba kuna namna fulani hivi wanapendana sana, kwa sababu kuna mitandao ya kijamii tuliona story tofauti tofauti kuhusiana na Davido kwamba amemvisha mpenzi wake pete na wanapendana, au sio bwana? Hata hivyo wakaja wakaachana mwaka 2020. Ni kawaida, tumeshaona wasanii kibao wameachana na wasanii wenzao ambao walikuwa nao katika mahusiano, kama Tanzania hapa Aunty Ezekiel kaachana na Mose Iyobo, alafu Mose Iyobo naye akaenda kwa Ruby. Yani mambo ni mengi sana, ni kawaida sana kwa wasanii kuachana. Wakabaki kuwa walezi wa mtoto tu kipindi hicho ambacho wameachana, walikuwa wanalea tu mtoto. Lakini Julai mwaka huu wakawa wanahusishwa kwenye kurudiana tena, na kisha baadaye wakathibitisha na sasa wamepanga kufunga pingu za maisha itakapofika mwaka 2023. Sio mbali sana, imebaki miezi kadhaa tu ili kufika mwaka 2023. Mimi namwambia kila laheri, namtakia kila laheri Davido kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye ameishi naye ndani ya muda wa miaka zaidi ya mitatu, 2017 mpaka 2022. Japokuwa katikati hapo waliachana kwa sababu changamoto za mahusiano tunazijua. Hatujui ni kitu gani ambacho kisababisha wao waachane, lakini ni vitu vingi ambavyo vinatokea. Na inasemekana kwa sasa hivi ni mke wake ni mjamzito, kwa maana ya kwamba akizaa tena itakuwa ni mtoto mwingine wa pili. Tunamwombea kila laheri, tunamtakia kila laheri, kwa sababu maisha ya ndoa bwana tunajua, na kama umeishi na mtu kwa muda mrefu ina maana kwamba umeshajua udhaifu wake, unamjua ni kitu gani ambacho hapendi, kitu gani ambacho anapenda, na unajua ni namna gani ya kuishi naye. Na ndio maana Davido hakuhangaika kwenda kutafuta mtu mwingine na kutaka kuishi naye mwanamke wake huyu ambaye amepata mtoto mmoja na sasa hivi amerudiana naye na wapo tena katika mahusiano. Kuna video ambayo inatembea ikimuonyesha Davido akiwa na baby mama wake huyo, alafu wakiwa wanasema hayo maneno kwamba our wife, our wife na vitu kama hivyo, akasema it's going to be down mwaka 2023, 2023. Kila laheri Davido, kila laheri kwa mke wa Davido ambaye ni Chioma. Wewe unafikiri kwa hichi ambacho anakifanya Davido kutaka kwenda kufunga ndoa na mwanamke wake wa muda mrefu sana tangu mwaka 2017, kwa upande wako umekichukuliaje? Unamshauri nini Davido kutokana na hichi ambacho anataka kwenda kukifanya mwaka 2017? Afunge ndoa na mwanamke wake au kwa namna moja au nyingine wewe kwako unachukuliaje kwamba okay, aliachana naye bwana, asifunge naye ndoa, atafute mwanamke mwingine? Lakini kwa upande wangu mimi ni ushauri mdogo tu ambao nampe Davido, kama angekuwa na uwezo wa kunisikia, namwambia kwamba hivi afunge ndoa na mwanadada huyo, kwa sababu wamekaa kwa muda mrefu, wamezoeana na kuna vitu wanajuana, anajua madhaifu ya mwenzake na yeye pia anajua madhaifu ya kwake kupitia mwanamke huyo. Hongera sana Davido, hongera sana Chioma. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba ukishaandika comment yako hapo chini na kuniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi, hapo mbele hapo kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana, hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambao unaisikia. Naitwa Dylan DD3. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, hii ni About Bongo TV kupitia Connected. Connected ni sehemu pekee ambayo tunakupitisha kwenye mitandao ya kijamii na kukwambia ni kitu gani ambacho kimetokea, kitu gani ambacho kimeendelea, na kwa namna moja nyingine watu wamesemaje kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kuendelea kufuatilia About Bongo. Asante sana kwa kuchagua About Bongo. Hivyo ndivyo ambavyo namaliza.
Our wife.
002.
Our real wife.
100% going down 2023.
Thank you so much. Thank you.
Our wife.
002.
Our real wife.
100% going down 2023.
Thank you so much. Thank you.
My pastor.
Aha.
Big boy.
First time in the HQ. That's thank you.
PT.
Hey, oh,
Oh, thank you.
Then I'll present the certificate specially, because you can't carry it through the border without this, because it's full crocodile.
Certificate.
We didn't let them cut it. So yes,
Big boy.
That's what I like. My pastor.
Aha.
Big boy.
First time in the HQ. That's thank you.
PT.
Hey, oh,
Oh, thank you.
Then I'll present the certificate specially, because you can't carry it through the border without this, because it's full crocodile.
Certificate.
We didn't let them cut it. So yes,
Big boy.
That's what I like. My pastor.
Aha.
Big boy.
First time in the HQ. That's thank you.
PT.
Hey, oh,
Oh, thank you.
Then I'll present the certificate specially, because you can't carry it through the border without this, because it's full crocodile.
Certificate.
We didn't let them cut it. So yes,
Big boy.
That's what I like.
Connected. About Bongo TV.